Msanii wa mziki wa hip hop almaarufu kwa jina la IZZO Bizness ama kwa jina jingine Mr Christmas ameongoza wakazi wa jiji la Mbeya katika siku maalum iliyopangwa na mkoa wa Mbeya kwa wanaume kujitokeza kupima VVU ukimwi. Mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla ametoa wito kwa wananchi hususan wanaume kujitokeza mara kwa mara kupima afya zao. Awali mkuu wa wilaya ya Mbeya amepata fursa kutembelea mabanda mbalimbali yaliyokuwa yanatoa elimu juu ya kujikinga na VVU ukimwi, ambapo wananchi waliojitokeza wamewahamasisha wanaume kujitokeza mara kwa mara kupima afya zao ili wajitambue.
Shem lake liko pete pete, sura ya kitoto shem cute cute, wanalitega shem shem, halitegeki shem, akiombeki shem kudadadeki. Hey, shemeji shemeji shem lake yeyeye, unanitoa udede, unanitoa udede. Lakini na imani tunavyoendelea kufanya show taratibu, na nyinyi ndugu zangu mtakuwa mnasogea kwenda kucheki afya, kwa sababu tunataka ndani ya miezi 3 ijayo Mbeya kusiwe na haya matatizo, au vipi? Na inawezekana Mbeya bila ukimwi, inawezekana. Nataka kusikia Mbeya bila ukimwi, Mbeya bila ukimwi, au sio? Na hata ukikutwa una tatizo la ukimwi sio dhambi, unaweza ukaanza kutumia dawa mapema na unaweza ukawa bado unaendelea kutimiza ndoto zako, kwa sababu kupata ukimwi sio mwisho wa maisha yako ama ndoto zako. Naomba makofi tena kwa ndugu zangu ambao wamepima. Sasa watazawadiwa t-shirt pamoja na kofia, lakini mimi wote wanaletewa t-shirt sasa hivi. Hii imetoka kwa mkuu wangu hapa, na mimi najifikiria kupiga na nyinyi chakula cha mchana. Mnaonaje? Pilau itapendeza.
Kampeni ilikuwa ni kubwa sana na tulikuwa tunahitaji kujipanga zaidi hapo ambapo tumefikia. Kwa hiyo kampeni ilikuwa ni kuhamasisha vijana katika upimaji wa VVU, na nafikiri ni jambo kubwa na ni jambo ambalo inabidi litiliwe mkazo na nguvu zote. Kwa hiyo nafikiri next time tutajipanga, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo watu inabidi wajifunze.
Taasisi ya JCI ni wapi ambao umesimamia kwamba mahali fulani tukienda kujifunza tunaweza tukapata uelewa pamoja na kuwasaidia wengine. Ni wapi?
Bahati nzuri baada ya kuanzisha kamati tukatrain, tumetrain kwenye halmashauri 16 kwa Southern Highlands. Halmashauri mojawapo ambayo imeshaanza kufanya kampeni ya kuhakikisha kwamba kuna kinga kwa wanawake juu ya haki zao na watoto ni Wanging'ombe. Kuna halmashauri zingine ambazo zinakuwa supported na wadau tofauti na JSI. Kwa Mbeya, kwa maana ya Mbeya mjini, Mbeya vijijini, wapo wenzetu wa UNICEF ambao wana mipango yao, nadhani wanafanya mwaka huu, siwezi kuwazungumzia. Hizi ni kamati ambazo zina wajumbe kutoka katika sekta mbalimbali ambazo zinajumuisha wajumbe au sekta ambazo zinakutana, zinavotoa huduma zinakutana na wanawake na watoto. Kuna ujumbe wa watoto kwa maana ya watoto wawili kama ni sehemu ya kamati, lakini wengine wote wanatajwa na mwongozo kulingana na taratibu ambazo zimewekwa na sekta mbalimbali.
Afya yangu ni kwa faida yangu mwenyewe, na hata kama nitakuwa na matatizo mengine nakuwa nafahamu mapema kwamba nini ninachokifanya au nichukue uamuzi gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya yangu inakuwa nzuri. Na kama unaona nipo mimi, yupo mke wangu japokuwa yupo kwenye mabanda mengine, lakini pia niko na watoto wangu kama unavyoona wapo hapa watoto wangu. Na bahati mbaya tu ni kwamba kuna vipimo vingine ambavyo tunaweza tusivipate hapa kama tulivyotarajia, lakini vitakavyokuwepo vyote mimi na familia yangu tutafanya kwa faida yangu, sio kwa faida ya mkuu wa mkoa kwa sababu ametangaza, wala sio kwa faida ya mtu mwingine. Ni mimi na familia yangu kuwa salama.
Mara nyingi tumeona kwamba wanawake ndio wanaojitokeza sana kwa wingi kupima, lakini wewe kama mwanaume leo umejitokeza kuja kupima, labda kitu gani haswa? Hebu elezea hamasa kwa wanaume wengine ambao wanatakiwa wanapaswa kujitokeza kuja kupima.
Na wahamasisha wanaume wajitokeze kwa wingi, kupima afya ni muhimu na kuna wasaidia kujua hali zao za baadaye.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Amon Sokolo.
Kwa sasa hivi kwa mwaka huu wa fedha 2018 tunatekeleza shughuli zetu katika wilaya tatu za mkoa wa Mbeya na wilaya moja ya mkoani Songwe. Na katika wilaya hizo lengo letu kuu ni kuweza kupunguza maambukizi mapya ya VVU katika makundi tunayoyalenga.
Hasa
Okay, labda leo mwanaume jitambue, labda kuna unahamasisha nini sasa wanaume jinsi ya kuja kupima tumezoea akina mama ndio na mara nyingi wanajitokeza, labda kwa wanaume wanatoa wito gani na hamasa ikoje katika banda lako?
kwa hamasa sasa hivi wanaume wengi wamejitokeza, hasa kwa hii kampeni. Toka juzi tumeanza kupima, wanaume wengi wamejitokeza. Kwa hiyo mpaka sasa tumewafikia wanaume wengi, na lengo ni kumlenga huyu mwanaume kwa sababu wakina mama wana sehemu nyingi wanapata huduma na wao wamekuwa wanajitoa sana. Kwa hiyo tumeshawaelimisha na bado kama unavyoona kuna wanaume wanaendelea kupata elimu Tunatoa rufaa, wanaenda kupata huduma ya upimaji.
Okay.
Shirika letu linashiriki kwa karibu kabisa katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma endelevu za VVU na UKIMWI katika nyanda hizi za juu kusini, na kubwa zaidi kwa Mbeya tunatoa huduma hizi kushirikiana na RMO, na tunatoa katika vituo 188, hospitali 13, vituo vya afya 22, dispensaries 123. Kwa upande wa jamii tunashirikiana na asasi 9 kutoka mkoa wa Mbeya, lakini kwa ujumla tunashirikiana na asasi 17 kwa kutoa nyanda za juu kusini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyosikia awali kwenye banda letu, shirika HJF liko chini ya Walter Reed Army Institute of Research ama DoD, na tunapata ufadhili wetu kupitia mpango wa PEPFAR. Kwa hiyo kama tulivyoeleza mwanzo, tunashukuru sana kwa huduma hii na kwa ushirikiano ambao tunapata kutoka serikali, na kupitia kampeni hii ya leo ya Furaha Yangu, sisi kama mradi wa HJF MRI tutaendelea kushirikiana na serikali yako kuhakikisha kwamba tunawatambua wanaume ili waweze kupata huduma hizi.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.